Moto unaodaiwa kuwaka majira ya saa 2 asubuhi umeteketeza vifaa vya wanafunzi 22 wanaosoma katika shule ya sekondari Yustas iliyopo Nyasaka wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Shuhuda wa tukio hilo ambaye ni mlinzi wa shule hiyo amesema moto huo uliunguza bweni wakati wanafunzi wakiwa darasani wakiendelea na masomo.
Moto ulitokea kwenye muda wa saa 2, nilianza kuona saa 2:30, saa 2:20. Ukaanza kutokeza, ukawaka. Kwa hiyo ulivyowaka wana mle wanafunzi walikuwa hawamo. Milango zote zimefungwa. Vitu hatujaokoa, vitu vyote vimeteketea, magodoro nini na vitu vya wanafunzi, nguo nini, vyote vimeteketea. Jitihada walizozifanya, walichukua mchanga wakaanza kuzima, alafu baadaye wakaita zima moto wakaja.
Mkuu wa wilaya ya Ilemela Dr. Severin Larika amefika katika shule hiyo ili kujua nini hatima ya wanafunzi hao baada ya bweni hilo kuungua.
Tulichoelekeza ni kwamba watoto hawa 22 waliopo sio wengi, wahojiwe, waulizwe kila moja mali alizokuwa nazo, yani kama ni loka kama ilivyo hivi, mali alizokuwa nazo, gharama za godoro na vifaa vingine. Lakini pia tukaitaka sasa uongozi wa shule ujumlishe na gharama ya nyingine za mali ambazo zilikuwemo, kama ni vitanda zijumlishwe mali ambazo ni za watoto zilikuwa ni za kwa kiasi gani na mali ya tajiri. Baada ya hapo nadhani kwa baadaye tunaweza tukajua nani hasara kamili iliyotokea.
Aidha, uongozi wa shule hiyo umewatoa hofu wazazi wa wanafunzi hao 22 kwa kusema kuwa watoto wao wapo salama na shule itaangalia namna bora ya kuwasaidia ili waweze kuendelea na masomo yao bila tatizo.
Wanafunzi mpaka sasa wako darasani wanaendelea na ratiba yao ya kila siku. Tutachokifanya tu ni kuangalia mali zao ambazo zimeteketea, kuziainisha na kubaini na kuhakikisha kwamba mfumo wao wa maisha ya kila siku unarudi kama kawaida ili waweze kujiandaa na mtihani, na walio chini ya madarasa ya mtihani waendelee na ratiba yao ya masomo ya kila siku.